Kwingineko, mangariba katika kaunti ya Bungoma wamelalamikia kuwa makanisa yanazidi kuchangia kudorora kwa mila na desturi katika jamii, huku mangariba hao wakiwataka wazazi kutokiuka utamaduni na kuwapasha tohara wanao kabla ya kipindi mwafaka cha kupasha tohara kuwadia. Mwanahabari wetu Alex Wekesa ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Mwenyekiti wa Mangariba katika kaunti ya Bungoma, Joseph Sinino, amelaumu makanisa na baadhi ya wazazi kuchangia katika uharibifu wa mila na desturi za jamii ya Bukusu, akidai kulingana na tamaduni za jamii hiyo, watoto wa umri kati ya miaka 10 na 15 wanastahili kupashwa tohara nyumbani na wala sio hospitalini.
Watu wameharibika kupasha tohara watoto. Wanaanza kutayarisha mtoto mwezi wa 4, mwezi wa 2, mwezi wa 5. Na makanisa ndiye yameingia pale inaharibu kupasha tohara zetu. Na sisi hatutaki kama upasha tohara. Na usitairishe mtoto ako chini ya miaka 8 ukipeleka hospitali. Unajua sisi tukipata tohara vijana tuna maneno yetu. Sisi tunaendanga chondoni. Tunachinja ng'ombe. Tunatengenezanga pombe yetu imbaye ya kawaida ya kukunywa na mlija. Na hii simbo ni ya Wabukusu. Imbaye nimekuja naye nionyeshe Wabukusu maneno mabaya yakiharibika, nikibeba hii maneno itakuwa sawa. Tayarisha vijana, tutoe visu zetu, tukue siku yetu ya kutengeneza vijana. Tunakuanga tukitayarisha vijana kwa njia safi, tukiangalia maisha ya watu.
Aidha, Sinino amedokeza kuwa watoto wanastahili kupashwa tohara kwa njia safi.
Sisi tutapinga watu, tumesema wewe ukitaka kupeleka hospitali pelekeni. Wenye wanatayarisha nyumbani watairishe. Na tutairishe kwa njia safi. Mtoto ajue ni nini anafanya. Tayarisha mtu anafika miaka 8, miaka 10, 15, 16 kwenda mbele. Hata mimi nitairi na miaka 20.
Wakati huo huo, ametoa changamoto kwa baraza la wazee kwa ushirikiano na serikali ya kaunti kupitia idara husika kuandaa mikutano ya hamasa kwa jamii kuhusu umuhimu wa kukumbatia utamaduni wao.
Watoto watajuaje? Tuko na hapo kutairisha vijana, tuko na rubito. Watoto wasichana, siku hizi unapata watoto wasichana na ndugu na ndugu wamejiingilia, wanapatiana mimba kwa ajili wapati rubito, rubito imeenda. Ninasi wazee kama Warukana, wewe mzee umesimamia kupasha tohara na wewe ni mzee ya kalija na baraza na wengine. Ninawasihi wapige mikutano kwa kila sub county tuelimishe watu na serikali yetu ya kaunti ya Bungoma.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, langu jina ni Alex Wekesa.